Kipaumbele cha kwanza ni kuifungua Tanga. Tuiambie dunia, tuwaambie Watanzania na tuwaambie majirani zetu, Tanga ni kama bibi harusi mrembo hivi amesharembwa, yuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye nikaha. Ndicho tulichotaka kukifanya. Na leo hii siku ya tarehe 16 Novemba ni siku ya kihistoria kwetu. Tunakwenda kuifungua Tanga. Nyote ni mashahidi. Tanga ina bomba la mafuta kutoka Hoima chini Uganda kuja Chongoleani. Uwekezaji wa bilioni 4.8 za Kimarekani, $4.8 billion. That's a lot of money kwenye uchumi. Ni hela nyingi sana. Tanga ina bandari, uboreshaji wa bandari bilioni 429.1 chini ya serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan amemimina fedha nyingi kuiboresha bandari ya Tanga. Kina kilikuwa mita 3, sasa ni mita 13. Kwa hiyo kina kimekuwa kirefu, lakini pia upana, meli kubwa zinaweza kuja. Amesema ndugu yetu wa Simba Terminals hapa, zile meli ambazo wamezileta, wameleta meli 4, zisingeweza kuja kwa bandari ilivyokuwa kabla ya hapo, lakini sasa wameweza. Na nilikuwa na kikao nao jana na juzi, wananiambia mwakani wanaleta meli 12. Kwa kutoka meli 4 tunakwenda meli 12. Tanga hatutafanya porojo. Tanga tunataka vitendo. Mkonge tumeanza kuimarisha na kuhamasisha wananchi wanalima kwa kasi ili tuweze kuchakata na kuweza kupeleka mkonge duniani. Tunakwenda kutenga ekari zisizo, kwanza tunaanza na ekari 100. Lengo letu ni kwenda kwenye ekari kama 500,000. Amesema hapa Sisal Board CEO ekari 230,000 wakati mkonge uko kwenye peak. Kwa tunaanza kwanza na ekari zile 100, tutazigawa kwenye block farming pale Mkinga, na tutataka watu wenye kuwa na interest waje watafanya subtitles, tutawauzia na wengine tutawakodisha. Lakini kikubwa ni kwenda kuweka viwanda vya kuchakata. Lakini kuna fursa kwenye blue economy, uchumi wa buluu. Samaki ukiondoa Kilwa, Tanga ndio yenye samaki wengi. Pengine tunashindana na Kilwa, pahala pengine kokote, hapa ndiko samaki wanapatikana kwa wingi na ni samaki wakubwa. Lakini pia tunataka kuifungua bahari kwa usafiri. Hivi karibuni, nyote ni mashahidi, tumezindua boti ya kisasa yenye uwezo wa kubeba wateja abiria 615. Itafanya safari baina ya Zanzibar, Unguja, Pemba na hapa Tanga. Huko ndio tunapokwenda. Na ile boti ni boti ya kisasa na ni boti kubwa. Niwahamasishe Wanatanga kuitumia boti ile, kwa sababu tulikuwa tukitumia vyombo hafifu, madau, majahazi na kadhalika. Niwahamasishe twendeni huko, unafika kwa usalama na kwa haraka. Lakini pia niwahamasishe wa mikoa ya jirani na karibu, Kilimanjaro, Manyara, Arusha na kwengineko. Ukitaka kwenda Zanzibar huna haja ya kwenda mpaka Dar es Salaam. Njoo hapa Tanga, ingia zako kwenye boti, lisali moja huko Pemba, na baadaye masaa mawili baadaye uko zako Unguja. Huna sababu ya kupoteza muda. Yote haya yanawezekana kwa msaada mkubwa wa maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini yote yanawezekana kwa sababu ya umoja na mshikamano wetu baina ya chama, serikali na waheshimiwa wabunge wako hapa. Na Tanga sisi mambo yetu mazuri mazuri, watu wazuri wako Tanga. Tunawakaribisha watu waje Tanga. Nimesimama hapa kuwahamasisha Watanzania, kuihamasisha dunia kuja kuwekeza Tanga. This is a great place for investment. Wakuu wa wilaya hawa mnaowaona, nimewaambia kutoka siku ya kwanza nilipokuja, you are not just a normal district commissioners. You are business district commissioners. Sisi ni biashara kwanza. Hatutafunga milango ya biashara Tanga.
Hatutazuia akaunti za watu ovyo ovyo. Unapoanza kuibana sekta binafsi, hakuna namna unaweza kukuza uchumi. Ni lazima sekta binafsi iweze kuflourish ili tuweze kujenga uchumi uliokuwa imara. Nimewaomba na wameitikia wito, waheshimiwa mabalozi wamekuja hapa. Ndugu zetu wa Uganda tuna mahusiano maksusi ya bomba la mafuta. Ndugu zetu wa Burundi wanatumia depo za hapa Tanga kwa ajili ya kusafirishia mafuta. Vivyo hivyo ndugu zetu wa Rwanda, Congo DR na kwengineko. Hawa wamekuja kama wawakilishi tu wa ile Eastern African Bloc. Tunawashukuru sana kwa kuja katika mkoa wetu wa Tanga. Nataka niwahakikishie nikiwa kama mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Tanga, wale wanaotoka kwenye nchi jirani, mizigo yenu na shehena zenu zinazopita Tanga ziko salama na hazitabugudhiwa. Na abiria au wale madereva wenu wanaopita hapa, vijana wenu wa Burundi, Rwanda, Kongo, niwahakikishie wako kwenye mikono salama. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tanga. Niwahakikishie ulinzi na usalama wa watu wenu. Tunataka kuirudisha Tanga ya enzi zile. Wenye kuijua wanaijua, wanasema Tanga ndio ilikuwa California ya Afrika. Watu wanazunguka duniani wanakuja kula maisha Tanga. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kufungua zile barabara zetu za kimkakati. Barabara ya Tanga Pangani, Pangani Sadani Bagamoyo. Tunataka mtu anywe chai asubuhi Dar es Salaam, aje kula lunch Tanga, na ikimpendeza ale dina Tanga, au akitaka kurudi Dar es Salaam akale dina Dar.